Siku ya tatu ya kampeni za mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto, Rigathi Gachagua, katika kaunti ya Meru, katika jitihada za kunadi sera za bottom up kwa wakazi wa eneo hilo.
Nondo twina waziri wa afya re bwana ndawako.
Hata hivyo, kulizuka vurugu katika eneo la Mutuati, eneo bunge la Igembe North, baada ya makundi hasimu ya kisiasa kukinzana na kupelekea Gachagua kutibua mkutano huo wa hadhara.
Ni aibu nene, na nataka kusema ni aibu kubwa sisi kutembea kule Mutuati na mkutano mzuri, mkutano kubwa, lakini sababu ya kiongozi mbaya na mchezo wake wa kutoamini na kudhamini wananchi na raia, akaleta vurugu na kurusha mawe. Na nataka kuambia Mheshimiwa Maoka Maore, aibu kwako.
Inakisiwa kwamba kundi la wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja wanaomshabikia mbunge wa eneo hilo Maoka Maore walikabiliana na wale wa mrengo wa Kenya Kwanza.
Nyinyi mmejipanga ama ni wale ya kupangwa? Huyu mzee Kitendawili ametusi sisi, amesema ati tunavaa nguo ya mtumba, ati na nguo ya mtumba ni nguo ya maiti. Si mumesikia ametusi sisi? Wewe bwana Kitendawili ujue sisi hatuvai mtumba ni kupenda, ni kwa sababu ya mambo ya mfuko. Na wewe mzee Kitendawili, hapana tukana sisi. Tutafundisha wewe adabu tarehe 9 mwezi wa 8.
Mawe yakinyesha kama mvua, hali iliyomlazimu Gachagua kuondolewa na kufichwa katika mkahawa mmoja eneo hilo. Alikuwa ameandamana na seneta Mithika Linturi wakati wa kisa hicho, ambapo maafisa wa polisi walisaidia kwa kufyatua vitoa machozi na kupelekea kumwondoa Gachagua kupitia helikopta hadi eneo salama. Baadaye Gachagua alielekea katika mtandao wake wa Twitter na kukashifu vikali vurugu hizo. Visa vya vurugu katika kampeni vinaonekana kuongezeka, kwani mwisho wa mwezi jana mkutano wa Azimio la Umoja uliokuwa ukiongozwa na mgombea mwenza Martha Karua ulitibuka baada ya afisa mmoja wa polisi kurusha kitoa machozi. Waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i pamoja na idara yake wameahidi kuwapa wagombea wote wa urais usalama pamoja na kuhakikisha kampeni za amani.
Nondo twina waziri wa afya re.